Chanzo kile. Chanzo kinatokea kutoka Mdandu kule juu. Tunapotaka sisi hali ya maji iwe salama, tujadili kata ya Mdandu, kata ya Imalinyi, kata ya Ulengwe, kata ya Makoga, kata ya Igosi, kata ya Kipengere, kata ya Wangama, kata ya Kidugala. Hizi kata ndio zilizobeba maji ambayo yanatakiwa yafike mpaka Saja. Tukiwa makini na maeneo haya, nadhani tunaweza tukafika mahala ambako ni salama. Tukiangalia huko yanakopita sio jambo kubwa sana, tuanze kuangalia yanakotoka. Nilijaribu kukaa na huyu mkuu wa wilaya siku moja, tukajadili kwamba serikali ilitoa utaratibu kwamba inatakiwa mita 60 kwenda ng'ambo nyingine na ng'ambo nyingine mita 60, sio? Lakini mimi nilipofanya ziara nilijaribu kuwaomba kama Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, kutokana na mazingira ya jiografia ya wilaya yetu ya Wanging'ombe, ningeomba iwe mita 100 mita 100. Eneo hili lote tuliache likae bila kuguswa, ndipo tutapata maji ya uhakika. Na hilo kama wewe ndio msimamizi mkuu, tunakuomba, tunaamini kabisa vita inayokuja sasa mbele yetu ni vita ya maji, na wasimamizi wakuu ni nyinyi wenzetu. Wewe umepewa na ulinzi. Ukipita siku moja ukatoa maagizo, kila mmoja anarudi nyuma. Swala hilo lilitokea kata ya Imalinyi ninapofanya ziara, wakasema bwana, tatizo la maji Wanging'ombe sio kilimo, mabomba yale yamechakaa. Hivi inahusiana nini mabomba na kukauka kwa maji? Ndugu zangu, mnaona linakuja? Haliji. Kwa sababu kama vyanzo vimetunzwa, ina maana pale tulipojenga mtego pale maji yangekuwa yanajaa, sawa, lakini kule yanakoelekea hayaendi. Hapo ndio tunasema ni uchakavu wa mabomba. Lakini pale penye mtego maji yameshapungua. Kwa maana hiyo ni kilimo kinachosababisha maji yasijae.
Ni katika utunzaji wa vyanzo vya maji. Hili tutaendelea kulisimamia na kulitekeleza. Nishukuru sana mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, umeniwekea njia ya kupita. Umeniambia kwa Wanging'ombe tukitaka kudumisha na kuhakikisha kwamba maji ya asili yanaendelea kuwepo, basi kuna kata za kuziangalia. Tuangalie Wangama, tuangalie Kidugala, tuangalie Kipengere, tuangalie Makoga kule na kata zingine, tuangalie hata hapa Mdandu, kwa kata ya Mdandu na hata hapa kwenye kata ya Igwachanya. Hayo ni maeneo ya kuangalia. Umeniwekea njia ya kupita. Katika hili ndugu zangu, wala halina jukwaa la kukaa kwa pamoja eti kama wadau na kuanza kujadili hivi tutunze vyanzo au tusitunze. Wala halina mjadala. Halina mjadala kwa sababu kwanza ni sheria. Kwa hiyo kama ni sheria itekelezwe. Lakini pia halina mjadala kwa sababu pia ndio agizo la kutunza vyanzo vya maji lililotolewa na mkubwa kabisa katika nchi hii ambaye anahusika na usimamizi wa masuala ya mazingira, naye si mwingine isipokuwa ni Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya kupokea ripoti yake ile ya uharibifu wa asilia au ikolojia inayoharibu mto Ruaha wetu, alitoa hayo maelekezo kwamba tutunze vyanzo vya maji. Lakini pia halina mjadala kwa sababu pia kwa wilaya hii ni agizo la mwakilishi wa rais, ni agizo langu mimi mkuu wa wilaya. Mwakilishi wa Mheshimiwa Magufuli amenituma kumsaidia kazi hapa. Kwa hiyo ninaposema kwamba tutunze vyanzo vya maji, tuimarishe vyanzo vya maji, wala halina mjadala katika maeneo hayo yote matatu ambayo nimeyaelekeza. Kupitia kikao hiki niendelee kusisitiza na kutoa maelekezo kwa watendaji. Tuanze na maafisa tarafa, simamieni katika maeneo yenu ya tarafa zenu. Nije na watendaji wa kata, simamieni katika maeneo yenu ya kata zenu. Kilimo kisichozingatia utunzaji wa vyanzo vya maji, kilimo kinachozidi mita 60 kama sheria inavyotaka, na mwenyekiti wetu hapa ametuongezea kwamba kwa sisi tukitaka twende vizuri zaidi hata mita 100 tuziongeze. Hilo lazima tukazisimamie na tukalisimamie kuanzia sasa, ili baada ya msimu huu Wa mvua, tusirudi tena katika asili yetu ile tuliyozoea ya kulima kwenye vinyungu. Sasa hivi linaweza lisionekana hivi kwa sababu kila maeneo maji yapo kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika kipindi hiki cha masika. Lakini baada ya mvua hizi kubwa za msimu zitakapokatika kwenye mwezi wa tatu mpaka wa nne huko, kwa desturi yetu tutaanza kurudi tena katika utamaduni wa kulima kwenye vinyungu. Kwa mwaka huu tukalisimamie marufuku kuanzia sasa, kwa kutoa elimu, kwa kutafsiri sheria na kwa kuelekeza. Wanging'ombe oye! Hilo halina mjadala. Lakini wapo pia ambao wanafanya kazi ya kuendeleza miundombinu, ufyatuaji tofali ambao si rafiki wa mazingira. Katika hili wana clear maeneo ya asili kwa maana ya miti, lakini pia wanatuachimbia mashimo makubwa. Sasa zipo kamati za usimamizi wa mazingira kuanzia kwenye ngazi ya vijiji na kwenye ngazi ya kata. Yeyote yule ambaye anataka kufanya shughuli za kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuchoma mkaa, kuchoma matofali, lazima apate kibali kupitia serikali ya kijiji husika, kwa sababu serikali za vijiji kupitia kamati za mazingira ndio ambazo zitakuwa zimetenga maeneo kwamba eneo hili linafaa au halifai kwa shughuli hizi. Tukikukamata unaharibu mazingira, hata kama unafanya shughuli za kiuchumi za kujiongezea kipato, lakini hujapata kibali kutoka kwenye kijiji husika, tutakuchukulia kwamba ni mvunjifu wa sheria na hatua zitachukuliwa dhidi yako za kisheria.